Naam, na kwa walaji wa miraa katika kaunti ya Garissa huenda wakakatiziwa uraibu wao. Kwa nini? Iwapo sheria ya kuzuia uuzaji na ulaji wa miraa itapitishwa na bunge la serikali ya kaunti ya Garissa. Akizungumza katika ufunguzi wa warsha ya kutoa mafunzo ya wanawake wanaoshiriki katika biashara ya miraa, waziri wa biashara kwenye kaunti hiyo Hajir Mohamed Daiye alisema kuwa kaunti hiyo inapoteza rasilimali nyingi kutokana na biashara hiyo, basi kuna haja ya kusitisha biashara hiyo. Naye waziri wa masuala ya watoto na jinsia katika kaunti hiyo Halima Mohamed amesema kuwa mafunzo yanayopewa wanawake wanaojihusisha na biashara ya miraa itawezesha kutafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha badala ya kujihusisha na biashara ya miraa. Haya yanajiri wakati utafiti uliofanywa na shirika la kupambana na dawa za kulevya NACADA kubaini kuwa wenyeji wa kaunti ya Garissa ni waraibu wakubwa wa miraa. Aidha, viongozi wa kidini katika kaunti hiyo waliunga mkono hatua za hivi majuzi za serikali ya Uingereza na Uholanzi kupiga marufuku uuzaji wa miraa katika mataifa hayo. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe.